Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Bwana, kama mnavyomuona H Baba akiwa kwenye ndinga ya wazi. H Baba unafahamu kabisa ni jamaa ambaye muda mwingi sana hana mambo makuu, hana mambo mengi. Anaingia mjengoni hapo kama mnavyomuona jamaa yuko smart kweli kweli. H anajiita.
Sasa hivi unakaribishwa kimila.
Okay.
Sasa hivi sio unakuja tu hata kupitiza, unakaribishwa kimila.
Natambika.
Sasa hapa ndio unaruhusiwa sasa. Mimi kwanza nipokee simu yako kwanza. Halo. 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 Tajiri kaishafika, tajiri kaishafika. Tajiri! Hapa sasa ndio kwenye unakaribishwa sasa WCB chama la wana. Leo tumekuja peku kwa sababu ya kudumisha mila na desturi zetu.
Kumbe hapo hujavaa viatu sio?
Viatu vya nini mila na desturi? Diamond kaniambia haina haja kuvaa viatu. Huu ni muda wa lava lava, kuna nini tena? Tajiri!
Ule adui.
Sasa
Igwe, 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 Igwe.
hapa ni Igwe Igwe. Wewe ukipita hapa unatakiwa unakanyaga hapa hapa ndio unapita. Hapo ndio unaingia ndani. Hapo ndo unakaribishwa sasa WCB, unakanyaga hapa, wewe kanyaga hapa na hapa, sababu ndicho kilichonileta mimi hapa.
Ndakuvunja.
Nipo nyumbani.
Bwana, kweli kanyaga hapa.
Tulia basi hizo.
Unasema ukanyage hapa na hapa. Yaani mguu wako wa kwanza unakanyaga hapa, wa pili hapa ndio unapita, ndio mila desturi. Kanyaga, kanyaga kabisa. Wewe kanyaga ndio upite hapa, ni mila desturi. Pita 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 pita. Kanyaga. Yes, hiyo ndio mila na desturi. Hapo sasa umekaribishwa WCB chama. Karibu ndani. Karibu ndani. Ni muda wetu. Ni muda wetu.
Bwana.
Ni muda wetu. Ni muda wetu. Tajiri! Hello!
Bwana, tukiwa tupo Wasafi, hapa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, na kama mnavyoona hivi mbele yako ni H Baba, H Baba mzee wa Mwanza akiwa amepiga magoti, lakini wakati huo H Baba yuko pekupeku amechuchumaa hapo chini, anasema kwamba hizi ni mila na desturi za kumkaribisha Lava Lava hapa mjengoni, na H Baba anaenda kwenye kipindi huko ndani na Lava Lava naye anaenda kwenye kipindi huko ndani. Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa H Baba ni pale ambapo H Baba ameamua kupiga magoti kwa mara ya pili getini hapa mjengoni Wasafi. Sasa nizungumze na jamaa ambaye yuko hapa. Kuna wengine ambao wanamuona H Baba kama ni chizi, labda kwa mtazamo wako ni kweli H Baba hajitambui kwa hizi tabia za kupiga magoti kama hivi, akiwa pekupeku? H Baba hajavaa viatu, amepiga magoti, lakini pia hajavaa viatu. Wewe unazungumziaje?
Wanaosema kwamba H Baba ni kama chizi nadhani wapo nje kidogo na mawazo yao, kwa sababu H Baba ni superstar ambaye anafahamika na ana mashabiki zake pia ambao wanamkubali H Baba kama H Baba. Kwa hiyo kwa kitendo cha yeye kufika hapa na kupiga magoti, nadhani ni moja ya kutafuta nafasi ya kutrendi, kwa sababu mjini hapa ukishakuwa superstar lazima uwe na ufanye vioje vioje kidogo ili kuwachanganya mashabiki ambao wanakufuatilia, at least kwamba uje na kitu cha tofauti kidogo. Kwa hiyo nadhani H Baba alikuwa yuko sahihi kutokana na siku yenyewe. Leo ni sikukuu ya Sabasaba leo. Kwa hiyo nadhani alikuwa yuko fresh sana, na hii ndo imepelekea yeye kuwa na furaha kiasi hiki ambacho namuona kabisa hapo akiwa amepiga magoti, lakini pia akiwa amelala Lava Lava akiwa na mkanyaga kwenye miguu yake. Kwa hiyo mimi pia nimekipenda kitu ambacho H Baba ameweza kukifanya hapa getini, kwenye geti la Wasafi WCB hapa. Na hii sio mara ya kwanza kwa H Baba, hii ni mara ya pili. Tunakumbuka kwamba mara ya kwanza H Baba alikuja akapiga magoti hapa.
Licha ya kwamba lisakamwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na leo pia H Baba ameamua kurudia tena vituko vyake ambavyo mara nyingi amekuwa akivifanya hapa getini. Kwa hiyo mimi binafsi nimeipenda hii style ya H Baba ambayo amekuja nayo kwa siku ya leo hapa kwenye Maokoto Day ya Wasafi hapa. Yeah.
Anamwambia Lavalava amkanyage H Baba, yani H Baba amekuwa daraja, Lavalava apite juu ya H Baba, ndo aende ndani huko mjengoni. Sasa wengine wanasema kwamba H Baba da, kiukweli kama ni kumsujudia Mondi basi H Baba kama anavuka mipaka hivi, ndo watu wanavyozidi kumzungumzia na kumsakama kwenye mitandao. Na H Baba muda mwingi anasema kwamba wakati yuko upande ule kule kwa Konde Boy, H Baba anasema kwamba alikuwa amepauka sana kipindi yupo kule kwa Konde Boy. Sasa baada ya kuja upande huu wa Diamond Platnumz, H Baba anasema kwamba sasa hivi ameshaini, sasa hivi amenawili baada ya kuja huku kwa Diamond Platnumz. Lakini pia wengine wanasema kwamba H Baba ni mnafiki, H Baba si nini na nini. H Baba amekuwa akisakamwa na maneno yale ambayo anazungumza mtandaoni ne kulingana na hali ambazo zinaendelea. Labda kwa mtazamo wako kwenye hii ngoma ya Lavalava ya Tajiri, wewe unaionaje ngoma ya Lavalava?
Nyimbo iko vizuri, nyimbo iko vizuri na tumeona pia mapokezi ya nyimbo hii ya Tajiri imekuwa ikichezwa sehemu tofauti tofauti, hata ukiingia kwenye vyombo vya moto kama pikipiki, bajaji, gari, sehemu yoyote ile, hata kwenye kumbi mbalimbali za starehe, iwe kwenye kumbi za sherehe. Nyimbo hii imekuwa ni pendwa sana hususani kwa matajiri wengi wamekuwa wakicheza nyimbo hii kwa sababu inazungumzia wale watu ambao wenye fedha. Kwa hiyo Lavalava yuko vizuri, naamini kabisa bado ataendelea kufanya vizuri kwa sababu sasa hivi Lavalava alikuwa na muda mrefu kidogo alikuwa hajatoa hit song ambayo ingeweza kumrudisha mjini. Kwa hiyo mimi nimpongeze tu Lavalava baada ya kuja na idea mpya kabisa Tajiri. Nyimbo imekaa vizuri na tumeona imekaa pale kwenye on trending pale namba 1, imedumu pale namba 1 kwa muda kama wa siku 5 hivi ikiwa on trending mpaka imekuja kushushwa na nyimbo mpya ya Diamond Platnumz ya My Baby.
Namba 2.
Kwa hiyo mimi nimpongeze tu Lavalava kwa mziki mzuri ambao ameamua kuja nao kwa mwaka 2023.
Okay.
Na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi walikuwa hawatarajii kama nyimbo ya Lavalava ingeweza kufanya vizuri.
Okay.
Na nimependa pia H Baba namna alivyoweza kumpokea hapa getini, huku H Baba akiwa hana viatu miguuni. Kwa hiyo hii ni staili mpya kabisa ambayo H Baba ameamua kutrend nayo kwa siku ya leo.
Mambo ni mengi na muda ni mchache. Naona kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Jackson anasema kwamba da, kiukweli H Baba umevurugwa. Hiyo ni comment ya jamaa anaitwa Jackson. Lakini pia naona hapa kuna comment ya jamaa anaitwa Abduli. Anasema kwamba kiukweli nampongeza Lavalava kwa ngoma yake hiyo ya Tajiri. Ngoma inazidi kufanya vizuri, ngoma inazidi kwenda viral kweli kweli. Lakini pia mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini, unazungumziaje kwa hizi mbwembwe ambazo H Baba amezifanya ama amezionyesha hapa mjengoni Wasafi. H Baba amekuja pekupeku na amepiga magoti kama hivyo akimpokea Lavalava. Anasema kwamba hizi ni tamaduni ambazo H Baba ameamua kuja nazo kumpokea Lavalava hapa mjengoni. Japo maneno yamekuwa ni mengi sana kwamba Lavalava kwenye muziki ameshuka, Lavalava hana issue kwenye muziki. Watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana. Lakini pia mtazamaji hapo chini unaweza kudondosha comment, unaonaje vituko na mbwembwe za H Baba kumpokea Lavalava hapa mjengoni. Comment hapo chini ni muhimu sana.